Kasema hakuna kitu duniani kina nguvu kama lilivyo neno la Mungu. Yohana 1:1-3 tuliona neno la Mungu ni uumbaji. Neno la Mungu linaumba. Neno ni muhimu sana katika maisha yetu. Tunapaswa tuwe na imani tu ili likaweze kufanya ile kazi yake ya uumbaji katika maisha yetu. Sisi tuliozaliwa mara pili tunapata utendaji, tunapata miujiza kupitia neno. Neno linatuumba kila siku katika maisha yetu. Amen. Na tuliona vile ambavyo katika Isaya 55 mstari wa 11 kwamba Mungu analituma neno, na akisha lituma hilo neno halirudi kwake, linatimiza mapenzi yake, nalo linafanikiwa katika yale ambalo amelitumia. Hawezi akalituma neno alafu likamrudia na taarifa ikawa kwamba tumeshindwa kufanya. Mungu anayelitoa neno lazima litimize kile alicholitumia. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu limetumwa neno la kuumba maisha yetu, la kuumba hatima yetu. Pengine kuna wakati hatukupokea, hatukuona matokeo, ni vile ambavyo neno halikuchanganyikana na imani. Lilipokuja kwetu tulishindwa kuamini, tukabaki vile tulivyo. Lakini neno kawaida linafanikiwa kwa yale ambalo Mungu amelitumia. Mungu tangu asili alipolituma liumbe mbingu na nchi lilifanikiwa. Alipolituma ligawe mbingu na nchi lilifanikiwa. Alipolituma liweze kugawa bahari na nchi kavu lilifanikiwa. Na ikawa vyema, ikawa hivyo. Alipogawa giza na nuru ikafanikiwa. Taarifa inasema ikawa vyema. Kila neno alipolituma lilifanikiwa katika mambo yale yaliyotumiwa. Halikadhalika mpaka leo neno la Mungu linafanikiwa. Katika Ebrania 4 mstari wa 12 anasema neno lake lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili. Neno lake ni kama nyundo, neno lake ni kama upanga. Haleluya! Neno lake ni kama moto, lina uweza wote, neno la Mungu. Siku ya leo tutaendelea mahali ambapo tuliachia juu ya kanuni, nguvu, juu ya kanuni zinazohusiana na neno la Mungu kwa njia ya imani. Kanuni, tulianza na kanuni ya kwanza. Tulianza na kanuni ya kwanza ambayo inasema imani huja kwa njia ya imani, Rumi 10:17. Lakini kanuni ya pili, Mungu anafunuliwa kupitia neno. Kitafuta mafunuo nje ya neno ni uongo. Mafunuo yako katika neno la Mungu. Hata kama kuna mafunuo tofauti, basi yatatoka kwenye neno la Mungu, yatashabihiana na neno la Mungu, yataakisi neno la Mungu, yatareflect neno la Mungu. Kama ni neno linaloongea juu ya kuja kwa Yesu, hilo neno litareflect Juu ya maneno ya Yesu kwamba yeye hajui siku wala saa ya kuja mwana wa Adamu. Alitaja dalili tu. Lakini kukiwa na mtu anataja leo tarehe, walishakuwepo wengi hao. Ujue kwamba hayo mafunuo sio sahihi. Mafunuo tunayapima kwa neno la Mungu. Mara nyingi leo hii katika hizi siku za mwisho kumetokea manabii wengi wa uongo, wanakuwa na mafunuo mengi sana, na mafunuo mengi yamekuwa yanashakiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hayashabihiani na neno la Mungu au na unabii wa Bwana. Tunatamani unabii au mafunuo yatokee kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni taarifa. Ono wanasema neno la Mungu ni nini? Haleluya. Neno la Mungu ni maneno ya Mungu kuja kwa wanadamu, yaweza kupitia kwa mtu, kwa Biblia, kwa ndoto, kwa namna yoyote. Na neno la Mungu linaweza kuwa katika maeneo mawili. Ya kwanza, neno la Mungu linaweza kudhihirika kupitia maandiko. Maandiko haya ambayo ni neno la Mungu. Unaposoma unaona wazi Mungu anasema na wewe katika nafsi yako. Hiyo inaitwa logos. Logos ni maandiko yaliyoandikwa ambayo Mungu anasema na watu na alisema na watu. Ni maandiko yaliyoandikwa. Lakini pia neno la Mungu liko kwa namna ya rema. Rema ni neno la papo kwa papo, halijaandikwa, au kwa lugha ya Kiingereza linaitwa fresh word. Ni neno ambalo naweza kutamka sasa. Lakini maneno haya ya rema pia yana lazima yahuanishwe na neno logos, yani maandiko. Logos ni maandiko, rema ni fresh word au neno hai linalotoka kwa wakati huo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na makusudi ya neno yanapotumwa yanafanikiwa, hayarudi kwa Mungu hayajafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kuliko kitu chochote. Utasema kwa nini? Nilisema kwamba hakuna kitu kina nguvu kama neno, kwa sababu neno ndilo lililoumba. Katika Yohana 1:1 mpaka mstari wa 3, ule mstari wa 3 anasema hakuna kitu kilichofanyika isipokuwa kwa neno. Kwa maana neno liliweza kuongoza au linaweza kufanya kitu zaidi ya kitu kingine. Neno linaumba, neno linaharibu, neno linateketeza, neno linaleta maisha, neno linaua, neno linahuisha. Kwa neno vitu vinabebeka na vitu vinatoweka. Iko mamlaka kubwa sana ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Lakini pia neno ni chombo cha mawasiliano. Neno ni chombo cha mawasiliano. Maneno hutoa habari kwa namna mbalimbali.
Neno inaweza ikatoka kama amri na mamlaka kulingana na matakwa ya yule anayetoa, lakini lazima kubebe imani kwenye hilo neno. Utakuta wachawi wanatoa matamko tu, watu wanatoa maneno tu, mtu analaaniwa. Yaani kupitia neno maisha ya mtu yanaweza kuharibikia hapo, simple tu. Maneno yana nguvu nyuma, maneno yana majibu nyuma. Yaani unapotamka kuna Mungu nyuma anayefuatilia yale maneno. Kwa hivyo unapotamka neno la Mungu, kuna malaika, kuna Roho Mtakatifu. Unajua malaika ni nini? Malaika ni uwezesho wa kimungu ambao unaweza ukajitokeza katika namna tofauti. Aweza kujitokeza kama mtu, naweza kujitokeza kama moto, naweza kujitokeza kama maji, lakini unaweza ukajitokeza kwa namna yoyote ile. Mtu anasema nilipata ajali, kashindwa kuingia korongoni, au gari kashindwa kuingia korongoni, kuna kigema kidogo tu kilishika. Kwa hiyo malaika aweza kujitokeza katika namna yoyote ile. Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe ambaye anajifunua katika nguvu ya kusaidia mtu. Kwa hiyo neno linapotamkwa, Mungu anaweza akaachilia uwezesho kupitia lile neno, likafuatilia kule nyuma na likaendelea kutekeleza, kama ni uponyaji, kama ni uumbaji, kama ni baraka. Wewe huwezi kufikiri ni nini Yakobo anatamka kwa watoto wake. Watoto wake wote 12 anatamka, wewe utakuwa mtu mkuu, wewe utamiliki nyumba ya adui zako, hakuna mtu atakayepambana na wewe, wewe ni simba. Sasa yale maneno si ametamka tu Yakobo, kuna nguvu nyuma inayabeba yale maneno, kuna uwezesho nyuma ya yale maneno, yataenda na huyo mtu, kwa sababu mtu wa Mungu ametamka. Yale maisha ya yule mtu yatakuwa maaminifu, au ile neno au nguvu ya Mungu itakuwa na uaminifu kuhakikisha inatekeleza kile kitu kilichosemwa na mtu wa Mungu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeongea juu ya kanuni, nimekuwa kwenye kanuni juu ya Mungu anafunuliwa kupitia neno, na ndiyo nimeenda mbali namna hiyo. Haleluya. Katika Wakorintho wa kwanza tulisoma 2:10, kwa wale ambao mmefika leo tu. Hapo kwenye kanuni ya pili unaweza ukaandika hicho kifungu, Korintho wa kwanza 2:10. Neno linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Huwezi ukajua siri za Mungu, ni mpaka Roho Mtakatifu amekufunulia. La sivyo, hii Biblia itakuwa kitabu, maana hata Waislamu wanacho hiki, hata wengine watafiti wanazuoni mbalimbali wanakuwa navyo.
Leo hii mashuleni walimu wa dini, elimu ya dini imeingia mashuleni. Haijalishi ameokoka, amejazwa Roho au hajajazwa, hajaokoka, atashika tu, atafundisha tu. Na ndio maana programu za mashuleni kufundisha dini haziwezi zikaacha tusiseme neno la Mungu, kwa sababu hili neno ni mafunuo ya Mungu, na haya mafunuo ya Mungu yanaachiliwa kwa watoto wa Mungu. Humu kumejazwa siri za Mungu, na mtu awezaye kuelewa hili neno ni yule amefunuliwa siri hizo na Roho mwenyewe. Maana ni mafumbo yanayotambulikana kwa namna ya Roho, na walio na Roho wa Mungu ndio wana wa nani? Wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na hao wana wa Mungu wataelewa haya mafumbo, si kama mnaelewa? Ndio maana mtu wa Mungu anaposoma anasema Petro wa kwanza 1:23, neno la Mungu linasema mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima. Wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, umezaliwa kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linamzaa mtu. Haleluya. Unaposikia injili ya wokovu, kuna vitu vinazaliwa from there. Kuanzia hapo mtu unazaliwa mara ya pili. Wale wote ambao wamesikia neno la wokovu wakaamini, wanazaliwa upya. Wanazaliwa, neno la Mungu linazaa. Mtu aliyezaliwa kwa neno la Mungu amezaliwa na mbegu isiyoharibika. Mtu ambaye amezaliwa na maneno ya kwaya, hata hiyo mbegu inaharibika, maana kwaya zinasambaratika. Mtu aliyezaliwa kwa kujiunga tu na kanisa, au huyo mtu si mbegu kamili, kwa sababu neno la Kristo halijaingia ndani yake. Makanisa yanaingia migogoro kila siku, nasikia migogoro makanisani. Huyu mtu ambaye amejiunga tu hajasikia neno la wokovu, ni rahisi kuacha imani, kwa sababu ile mbegu ya kujiunga na makanisa sio mbegu halisi. Kanisa ni kitu ambacho kinalea mtu ambaye tayari amepokea neema, tayari amepokea wokovu. Kukiwa na watu ambao tayari walishasikia neno na wakazaliwa kwa lile neno, na hao wakakaa katika neno, hiyo mbegu haiharibiki ndani yao. Hata waende kanisa na kanisa, watabaki ni watoto wa Mungu, kwa sababu wamezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika, mbegu isiyoharibika, mbegu inayodumu milele. Haleluya, haleluya. Uhai wa mtu wa kiroho, ile akili ambao ni mind, na ule ufahamu wa kawaida wa mtu unakaa katika mwili, vikifanya kazi karibu sana na mwili, kwa sababu ile nia ya Mungu inapotaka kuachiliwa ndani ya maisha ya mtu, au neno la Mungu linapokuja ndani ya mtu, linafika tu kwa mtu. Namna ya upokeaji inatofautiana, inategemea imani ya mtu aliyonayo kwa Roho Mtakatifu, ambaye anaweza akafika kwa urahisi kwa huyo mtu na kuongea naye. Roho kila mtu hayuko naye, lakini roho zimekuwa connected na Mungu. Sasa ili kuweza kupokea kitu kutoka kwa Mungu, ni lazima imani ile roho iwe imezoeshwa mambo ya Mungu.
Imezoeshwa mambo ya kiroho, imezoeshwa kutafsiri mambo ya mbinguni. Kwa hivyo itaweza kusikia neno la Mungu na kupokea kwa njia ya imani. Imani ni kama mkono wa kupokelea jambo kutoka kwa Mungu kulileta kwa mtu. Na ili mtu aweze kupokea kitu ambacho kinakuwepo, ndio hiyo nia ya mtu. Nia ya mtu inakaa katika mawazo. Haleluya, haleluya. Sasa mawazo yatamvuta huyu mtu, yuko upande wa roho, yuko upande wa mwili. Ni kipi kina operate kwa nguvu? Mwili kama una nguvu, ina maana Roho Mtakatifu atakapoliachilia neno, yamkini mtu ana kansa, anasikia neno la Mungu linasema omba, utapokea uponyaji, hii kansa itapona. Neno linakuja, mtu ana ukimwi, neno linasema omba, utapata uponyaji kupitia maombi. Mtu anapata neno, nenda kwa mtumishi atakuombea, hii shida yako itatoka. Sasa mara nyingi pale vitu vinavyoingilia ni namna mawazo yake yalivyozoea kupokea taarifa kuzileta kwa Roho Mtakatifu. Ni lazima kuwe na kiungo, kama kuna mtu ananielewa. Ni lazima kuwe na connection nzuri ya imani kati ya mwili. Ile nafsi itapokea jambo la kimungu kama mtu ameweka imani yake kwa Mungu kiasi kikubwa, na haiwezi kupokea kama mtu ameweka imani yake katika vitu vingine, waganga na mambo mengine. Kwa hivyo nia ya mtu itatekelezeshewa jambo la kimungu pale ambapo ana imani kwa Roho Mtakatifu na amekuwa ni mtu ambaye Roho anaenenda kwa Roho. Na ndio maana katika Galatia 5:16 anasema enendeni kwa Roho, kwa maana hamtaweza kuzitimiza tamaa za mwili. Mwili na roho vimekuwa vikishindana, hata hamwezi kufanya mnalolitaka. Kwa nini? Kwa sababu kuna competition, kuna fighting, kuna ugomvi kati ya mwili na roho. Sasa hii nia iko katikati, na hii nia inaamua pale ambapo mtu amechazwa nini katika hiyo nia. Nia ni kama inafanya kazi na akili. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ni lazima akili yetu ya kiwanadamu, akili zetu za kawaida, tunapofikia swala la imani kumlinganisha Mungu anapoliachilia neno lake juu yetu, ni lazima miili yetu ife na akili zetu zife, tuwe hai kwa Kristo. Haleluya. Na ndipo tutaweza kuyapokea mambo ya kimungu. Paulo anasema akili yake imesulubiwa pamoja na Kristo, anakuwa hai katika Kristo. Haleluya, haleluya. Mambo ya Mungu yanafahamika kwa jinsi ya Roho, na tutajua mafumbo ya Mungu kwa jinsi ya Roho. Kwa hiyo nia zetu ni lazima tuzizoeshe kupokea mambo ya kimungu, kupokea neno la Mungu, kupokea neno na kuliamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wanafanywa upya nia zao kwa neno. Neno linatuondolea hali ya kuona pengine ni jambo la akili tu, Unajua kwamba ni neno la Mungu. Na wakati mwingine ni sisi wenyewe tu hatubadiliki, hatupokei yale mambo ya kimungu, hatujizoeshi sana. Mungu amekusaidia na amekupa neno la ushindi kabisa kwa Roho Mtakatifu, wewe huamini. Lakini cha pili, haujui neno linaumba. Kila mara unajitamkia maneno ya kushindwa. Sijui kama utaweza kuweza kuhuishwa upya, sijui kama utaweza kupata vitu vipya. Kila siku unalalamika, unasema sisi ni watu wa shida tu, sisi ndio watu wa mwisho. Katika watu ambao wana maisha magumu ndio sisi, katika watu tulioshindwa ndio sisi, hata majirani wanatushangaa. Hilo ni neno ambalo unaliimba wewe, na kila siku unajitengenezea mazingira wewe. Unapaswa kuwa ni mtu ambaye akili yako inajizoesha kutamka ushindi, kuizoesha kutamka mambo ya Mungu. Uwe na kiasi katika kutamka. Kuna vitu havitafanyika juu ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu unajitamkia laana wewe mwenyewe. Neno linakuumba. Hata asubuhi unapoamka, ni vizuri kama utaamka utasema mimi ni mshindi, mimi ni kichwa, mimi sio mkia, mimi ni mbarikiwa, mimi nimeteuliwa na Mungu, mimi ni ukuhani wa kifalme, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ninashinda zaidi ya kushinda. Haiko silaha itakayoundwa itakayoniweza. Sasa wewe kila siku unatamka, hey, wachawi wanashinda mwangu. Hawawezi kuacha kushinda mwako kwa sababu wewe mwenyewe unajua hivi. Hey, mimi kila siku ndio wa mikosi. Haiwezi kiondoka mikosi kwa sababu wewe mwenyewe unajiimbia mikosi. Uwe na neno la ushindi, akili yako ibadilishwe, nia yako ndani ibadilishwe, na jizoeshe kujitamkia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine sisi ndio wanawake wenyewe, hatufai mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiitibu akili yako toka asubuhi, utatembea mchana wote uko vizuri. Unajua kuna watu wengine hata usipojitibu vizuri, hata sokoni unanunua vitu unajisemesha, yule wa sokoni anakufaa. Unafikika Mungu akaizi. Haleluya. Ni lazima hapa pabadilike hapa. Weka mdomoni pana vitoa. Haleluya. Pakichwa pania pakibadilika, nia ikibadilika huwa inafanya vitu vya ajabu sana. Si kama unafahamu, yani unajua mtu akili yake inaweza kubadilishwa dakika moja tu. Mimi nimewahi fanya biashara ya kuuza uwanja wangu mmoja hivi. Yaani biashara toka pale nilijifunza wanawake wana nguvu. Nauza ule uwanja, tunapatana kabisa, unakuta mwanaume anasema ah, bana, yani hapa nachukua, hapa nachukua na tutaanza kuleta tofali. Sasa ngoja nikamwite mke wangu. Baadaye mtu akisema tu nikamwite mke wangu, najua hapa biashara hamna. Unashangaa baadaye anasema mke wangu amesema padogo, palikuwa padogo padogo hivi. Mke wangu amesema padogo, si imekuwa nini, si nini na nini. Biashara hapo imefanya. Akili ya mtu inabadilishwa muda mfupi sana. Muda mfupi, na yeye anasema ila kweli. Sasa alikuja kununua baadaye mwanamke, naye alikuwa single, hana mume. Yeye ndio mwenyekiti, yeye ndio katibu, yeye ndio mhazina, yeye mwenyewe. Kwa hiyo alipokuja tukaongea biashara, Biashara ikaisha vizuri. Nini? Kwa sababu hana mtu wa kumbadilisha nini? Nia na mawazo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akili ya mtu ikiamua vema hapa, itatoa vema kwa kinywa chake. Ndio maana nasema msiwe na nia mbili katika kumwamini Bwana. Mtu mwenye nia mbili asidhani atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Ndivyo anavyoongea Yakobo 1 mstari wa 7. Anasema mtu wa nia mbili asidhani atapokea kitu kwa Bwana. Anzia Yakobo 1:6 mpaka ile 7. Anasema mstari wa 7 ndo anasema mtu mwenye mashaka ni kama wimbi la bahari ambalo linapeperusha huku na kule, wala asidhani atapokea kitu kwa Bwana. Kwa sababu Mungu anataka mtu ambaye nia yake imegeuzwa, imebadilishwa, imetengenezwa vema kwa ajili ya kumwelekea Kristo na kuliamini neno lake. Katika Petro wa pili 3:1-2, niko kwenye jambo la 4, kwamba watakatifu wanafanywa upya nia zao kwa neno. Petro wa pili 3 mstari ule wa kwanza na wa pili. Wapenzi, waraka huu ndio wa pili ni waandikiao ninyi. Katika zote mbili naziamsha nia zenu safi kwa kuwakumbusha, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii watakatifu na ile amri ya Bwana na Mwokozi iliyoletwa na mitume wenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema waraka huu ndio wa pili ninawaandikia ninyi katika zote mbili, naziamsha nia zenu. Yaani nyaraka zote mbili ambazo Petro anaziandika, anaziamsha nia. Kwa hiyo hata semina hii ambayo tumeiweka kwenye mwisho wa mwaka, ninaamsha nia zenu katika kumwelekea Kristo. Ninyi ni watakatifu wa Bwana. Nia zenu zinaweza kulala katika maombi, mnaweza kulala na waamsha, lakini pia katika neno la Mungu na waamsha tena, ili mjue umuhimu wa neno la Mungu, nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu kama mbegu, neno la Mungu kama uumbaji, muweze kukumbuka, na mkikumbuka mtaamka nia zenu, mtaanza kulitumia neno la Mungu katika kutamkia watoto wenu wanapoenda shuleni. Unamwambia ukafaulu, hautamsemea kama wasio amini wanaosema ewe mtoto umeshindwa ukafeli. Unamwambia ukafeli. Mtu wa Mungu anatamkia maneno ya ushindi. Atamwombea mtoto wake, atamtamkia, kwa sababu neno linaumba, kwa sababu neno linatengeneza. Atamwambia ukafaulu katika jina la Yesu. Haya, nenda shuleni, wewe utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Haya, nenda shuleni. Hata kama jana alileta makaratasi yanaonyesha amepata sifuri, kwa imani anatamka, kwa sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Leo unaona sifuri, lakini unatamka ushindi. Unamwambia wewe ni kichwa, wewe una akili, nenda ukafaulu katika jina la Yesu. Mtoto anaanza kukumbuka ushindi uliokuwa kwenye kinywa cha mzazi wake, kwenye kinywa cha baba yake, kwenye kinywa cha mama yake. Maana maneno mengi yameimbiwa laana, kushindwa, wewe ni wa sifuri, wewe ni wa kufeli, alafu ulete sifuri hapa, nitakupiga, nitakuua. Kesho anakuja anakuta baba mwenyewe hamuui, anasema uje na masifuri yako, nitakukata masikio. Anarudi anakuta masikio wala hajakatwa, anajua ni kawaida tu kuja, wala masikio hayakatwi wala hafi mtu hapa, ni ngonjera tu za mzazi wangu. Anazoelea, lakini akishazoea maneno ya Ushindi, maneno ya ushindi huwa yakitumwa, tumesema hayana kawaida ya kumrudia mtu, yanatimiza yalichotumiwa, kwamba wewe utakuwa kichwa, wewe utakuwa unaweza, wewe ni mshindi, wewe una akili, wewe unaweza, katika jina la Yesu. Nenda shuleni. Maneno ya ushindi nimekuja kukukumbusha kama vile Petro anavyowakumbusha kwenye zile nyaraka mbili kwamba waamshwe nia zao, waamshwe fahamu zao juu ya maneno ya Mungu, kwamba ili wajengeke katika Kristo. Nami nimekuja kuwakumbusha jioni ya leo, kama kuna mtu amelala mahali fulani, kwa habari ya Mungu aweze kuamka. Kanisa la Mungu kama limelala mahali, liweze kuamshwa nia zake, nia zake zimwelekee Kristo, fahamu wake uwe mwelekee Kristo. Ndio robosha baba riba baba sererebosa. Yes, yes, liamke na halitakuwa hivi lilivyo, linaamka kwa jina la Yesu, linaamka kwa jina la Yesu. Ye. Viti vitakaliwa na watu, vitakaliwa na watu, mamia mamia, vitakaliwa na watu. Halitakuwa vile lilivyo. Neema ya Mungu itaachiliwa. Watu watajua umuhimu wa semina, watakuja kwenye semina. Leo tu hawajaja, lakini watakuwa wanakuja. Ninatabiri uamsho, ninatabiri maongezeko yaliyoliwa na madumadu na parare na nzige yataongezeka, yatainuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatutakuwa kama jana. Mungu ni Mungu atangazaye mwisho kuliko ule mwanzo. Ni Mungu wa maongezeko, ni Mungu aliyetangaza mwisho, ni Mungu anayefanya tofauti na jana. Yeye niko ambaye niko, na akilituma neno linatimiza kile alichokitumia, halitakuwa vile lilivyo. Rapa shekete. Semina zetu zitakuwa na watu, zitakuwa na watu, zitakuwa na watu kwa neema ya Bwana. Watakuja watu wa aina tofauti, wa aina tofauti, wafupi kwa warefu, wanene kwa wembamba, weusi kwa weupe, watu aina tofauti, maskini na matajiri, wote watakuja, wenye elimu na wasio na elimu watakuja. Tunatamkia ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pili, leo nimekuja kukukumbusha. I've come to remind you, my friend. Petro anasema ni nyaraka hizi mbili sasa nimeziandika ili niwakumbushe ninyi watoto wa Mungu, niwakumbushe katika hizi nyaraka, muamshwe katika nia zenu,